Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mamilioni ya watu sehemu mbalimbali duniani wasisitiziwa ujumbe wa kutotoka nje, ikiwa ni mojawapo ya hatua ya kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa korona. Hofu ya mlipuko wa virusi na wito wa kukaa sehemu moja kwa lengo la kujikinga yasababisha pilkapilka za watu katika maduka makubwa wakitafuta bidhaa muhimu. Na huku watu wakihangaika kutafuta bidhaa, baadhi ya makampuni nchini Afrika Kusini yajipanga kwa faida kipindi ambacho uchumi unatatizika kwa sehemu kubwa. Hujambo na karibu katika kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Mamlaka nchini Italia zimeongeza hatua za kufunga maeneo kadhaa ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Hadi jana watu 475 walikuwa wamefariki dunia, idadi kubwa zaidi kwa siku nchini humo tangu ugonjwa uanze. Picha hizi za kufadhaisha kutoka Bergamo kaskazini mwa Italia zinaonyesha majeneza yakisafirisha kwa magari ya jeshi baada ya eneo la maziko kuelemewa na miili ya watu. Karibu watu 13,000 wamefariki dunia nchini kote. Ufaransa imeongeza muda wa kusitisha shughuli za umma. Huko Uhispania vifo vimeongezeka kufikia 767 wakati watu 17,000 wakiwa wameathiriwa. Na nchini Iran maafisa wa afya wanasema mtu mmoja anafariki dunia baada ya kila dakika 10 kutokana na virusi. Lakini kuna habari njema kutoka China. Kwa mara ya kwanza hakuna maambukizi mapya ya virusi kutoka ndani yaliyoripotiwa mpaka sasa. Maambukizi mapya 34 ni ya watu wanaotoka nje ya nchi. Mjini Wuhan ambako mlipuko ulianzia, wakazi wameruhusiwa kuanza kutoka nje baada ya miezi karibu miwili. Australia na New Zealand zinafunga mipaka yake kwa wageni wote kwa lengo la kudhibiti kusambaa kwa virusi. Wakazi na raia wanaojaribu kurejea wataruhusiwa, lakini watalazimika kujitenga. Tukigeukia barani Afrika, nchi mbalimbali zimechukua hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivi. Baraza la mawaziri nchini Kenya kwa mfano limetoa onyo kali dhidi ya wanaosambaza taarifa za uongo kuhusu virusi vya korona. Na wakati baraza la jiji la Nairobi likiwa limeanza kufanya usafi wa kina katika harakati za kujaribu kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona, rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta ameagiza vyombo vya sheria kuwafuatilia watu wanaosambaza habari za kupotosha kuhusu hali ya virusi vya korona nchini Kenya. Barani kote Afrika, nchi zinachukua hatua mbalimbali ikiwemo kuzuia wageni kuingia katika nchi zao, wenyeji kutoka nje ya nchi na hata watu binafsi kuamua kujitenga pindi wanapohisi wana dalili za ugonjwa huu. Pia watu wameshauriwa kutokaa kwenye mikusanyiko mikubwa na wengine wamelazimika kujitenga kwa maagizo ya serikali na kwenye viwanja vya ndege wanaoingia wakipimwa afya zao. Maelezo ya kina kuhusu hatua zilizochukuliwa barani Afrika unaweza kupata kupitia kwenye mtandao. Taarifa zinasema zaidi ya watu 200,000 duniani kote sasa wameambukizwa virusi vya korona. Idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi ya hii. Mamilioni ya watu duniani kote wanazuiwa kutembea au kutoka nje kama sehemu ya kupambana na kudhibiti virusi visisambae. Hebu tuangalie jinsi nchi zingine duniani nje ya China zilivyochukua hatua kudhibiti virusi, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
Wakati janga la virusi vya korona linaendelea kusambaa, serikali duniani kote zinazidi kuchukua hatua kali zaidi. Muungano wa Ulaya umepiga marufuku safari nje ya ukanda wake na pia safari huru kati ya nchi wanachama haziwezekani. Ufaransa imewataka watu wake wakae majumbani isipokuwa tu wana sababu nzuri ya kutoka nje, mfano kwenda kazini, maduka ya mauzo au duka la dawa na dharura ya kifamilia. Nchi za Ulaya zilizoathirika zaidi, Italia na Uhispania, ambazo zimefungiwa kabisa, ni maduka ya chakula tu na ya dawa ndiyo yanafanya kazi. Wakati huo huo, Uingereza imechukua hatua kali kidogo. Serikali imemtaka kila mmoja kuepuka mikusanyiko na maeneo yenye watu wengi. Imefunga shule zake, lakini bado anahitaji kuangalia watoto na wafanyakazi muhimu kama polisi na wafanyakazi wa afya. Afrika Kusini imetangaza hali ya hatari, imefunga shule zake, imezuia safari na kupiga marufuku mikusanyiko mikubwa.
Nigeria imepiga marufuku wageni kuingia kutoka nchi kadhaa ikiwemo Marekani, Uingereza na China. Iran, moja ya nchi zilizoathirika sana, imefunga shule zake na vyuo vikuu. Maandalizi ya sherehe za mwaka mpya wa Kifarsi yamefutwa. Urusi imepiga marufuku wageni wote kuingia nchini humo, lakini Rais Putin amesema hali tayari imedhibitiwa. Nchini India, shule na vyuo vikuu vimefungwa huku watu wakishauriwa kukaa majumbani. Maeneo maarufu kama Taj Mahal pia yamefungwa kwa wageni. Hatua za kuzuia virusi zimechukuliwa Korea Kaskazini, na hadi sasa watu hawajazuiwa kutembea na hakuna vizuizi barabarani. Kile ambacho serikali imekifanya ni kufuatilia virusi viliko, kupima na kutibu. Nchini Marekani, maafisa wamependekeza kudhibiti mikusanyiko hadi watu 10 tu au chini ya hapo. Majimbo kadhaa yamepiga marufuku mikusanyiko mikubwa, kumbi za sinema na mikahawa. Licha ya uchumi kuathiriwa, sekta moja nchini Marekani ambayo mauzo yake yamepanda sana, misururu hii Los Angeles, ni ya kununua silaha. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kifaa cha shirika la NASA kilichotua kwenye sayari ya Mars na kukwama kwa mwaka mzima kimejikwamua sasa. Chombo chake kilikwama kwenye sehemu ya sayari hiyo baada ya miezi 12 ya kushindwa kujikwamua kwa njia ya kawaida. NASA ilitumia koleo lililoshikwa na roboti kukwamua sehemu iliyokuwa imekita. Masoko ya hisa barani Ulaya yameimarika baada ya Benki Kuu ya Ulaya kutangaza kutoa fedha za dharura ili kusaidia kukabiliana na athari ya virusi vya korona. Rais wa ECB Christine Lagarde amesema benki itafanya kila juhudi kusaidia uchumi wa nchi za mataifa ya Ulaya ambazo zimeyumbishwa na ugonjwa ulioenea kwa kasi. Benki imeanzisha mfuko wa dola bilioni 820. Uchaguzi wa wabunge nchini Mali utafanyika Jumapili inayokuja licha ya tishio la virusi vya korona. Hadi sasa hakuna maambukizi yoyote nchini humo na serikali imethibitisha kwamba upigaji kura utaendelea licha ya kucheleweshwa kwa sababu za kiusalama. Rais Ibrahim Boubacar Keita alichaguliwa tena mwaka 2018 kwa muhula wa miaka 5 mingine. Mojawapo ya tatizo linaloshuhudiwa kutokana na ugonjwa wa korona ni maduka makubwa maarufu supermarket kubaki bila bidhaa. Hii ni baada ya watu kununua vitu kwa pupa kutokana na hofu ya korona. Baadhi ya maduka hapa Uingereza yameanza kuwazuia watu kununua bidhaa hasa zile zinazotumiwa na watu wengi. Tunaangazia kwa nini watu hununua bidhaa kupitiliza mahitaji yao hasa katika nyakati kama hizi. Mariam Omar ana maelezo zaidi.
Karatasi za msalani, chakula kinachohifadhiwa katika mikopo na vile vile bidhaa za kusafisha mikono zilizo na uwezo wa kuua bakteria ndio zinanunuliwa sana kote ulimwenguni. Watu wanaendelea kununua bidhaa kwa pupa licha ya maombi kutolewa kila mara watu waache kufanya hivyo.
I think the pandemic is as much a behavioral issue, an issue of human behavior, as it is a biological issue.
Nadhani hili ni sawa na swala la tabia. Ni swala la tabia ya binadamu, sawa na lilivyo la kibiolojia.
Basically, we're in what we call a social dilemma.
Kwa kifupi, tupo katika kile tunakiita tatizo la kijamii.
So a social dilemma is a situation where you have to weigh what's in your interest against the interest of other people.
Hili huwa na maana mtu anapima nini kinaweza kumfaidi binafsi dhidi ya watu wengine.
And when that process doesn't work properly, you get issues such as stockpiling.
Na wakati utaratibu huu haufanyi kazi vizuri, basi ndiyo unakuta kuna kununua bidhaa kupitiliza.
So a simple illustration is a bank run. If the bank tells you they have problems, only take out a certain amount of money.
Mfano mzuri ni benki.
Once people start taking out more than they should and other people join the bandwagon, this is a social contagion effect.
Benki ikisema ina matatizo na watu wasitoe pesa nyingi, watu wataanza kutoa pesa zaidi ya wanazohitaji na wengine watawaiga.
So once we see other people doing it, we immediately follow suit. It will be disastrous for society as a whole.
Huu ni uambukizaji wa tabia wa kijamii.
So it's important that people only take what they need.
Ununuzi wa bidhaa kupitiliza kiasi huenda ukawa umesababishwa na watu kupata utulivu kuwa wamejiandaa kwa hali yoyote ile, lakini wanashauri pia ni vyema kuwafikiria wengine katika jamii, hasa wale ambao hawajiwezi. Mariam Omar, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Khamsin. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Wazir Khamsin. Habari kuu usiku huu. Mamlaka nchini Italia zimeongeza hatua za kufunga maeneo kadhaa ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Hadi kufikia jana Jumatano, watu 475 walikuwa wamefariki dunia, idadi kubwa zaidi kwa siku moja nchini humo tangu ugonjwa uanze.
Mojawapo ya tatizo linaloshuhudiwa kutokana na ugonjwa wa korona ni maduka makubwa maarufu supermarket kubaki bila bidhaa kutokana na watu kununua vitu kwa pupa kutokana na hofu ya korona. Baadhi ya maduka hapa Uingereza yameanza kuwazuia watu kununua bidhaa kwa wingi, hasa zile zinazotumiwa na watu zaidi. Tanzania imetangaza kuongezeka kwa maambukizi ya virusi vya korona. Kufikia sasa kuna idadi ya wagonjwa watano, na mmoja kati ya wale ambao wamejitokeza kutangaza kuwa wana virusi hivyo ni msanii Mwana FA Hamis Mwinjuma, ambaye alitoa tangazo hilo kupitia mtandao wake wa Instagram akiwasihi watu kutilia maanani tahadhari zilizotolewa.
Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na rekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa uko kweli na unaweza ukampata mtu yeyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama.
Wizara ya Afya inasema kuwa serikali inashirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO na wadau wengine katika kutekeleza mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huu. Na hii leo mkuu wa mkoa wa Arusha amewaomba raia kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi.
Na serikali haijatoa maelekezo mahususi ya kusitisha watu kufanya ibada. Sisi ombi letu kwa wale ambao watakwenda misikitini siku ya Ijumaa, wa Sabato ambao watakwenda makanisani Jumamosi, na wale ambao watakwenda makanisani pia siku ya Jumapili, ni vizuri mkazingatia maelekezo na miongozo yote ya afya. Tuhakikishe kwamba kwenye misikiti yote, kwenye makanisa yote kunakuwa na vile vimiminika kwa ajili ya kunawa ili kuweza kujikinga na virusi vya korona. Mnaweza mkatumia chlorine kwa mujibu ambavyo wataalamu wamekuwa wanaelezea, au tukatumia zile sanitizer ambazo zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali, au tukawa na maji na sabuni kuhakikisha kwamba kila muumini anayeingia kwenye msikiti au kwenye kanisa anakuwa ameweza tayari angalau kujihadhari na virusi hivi vya korona.
Ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Tanzania. Na sasa tunaungana naye mwandishi wetu kutoka Dar es Salaam, Sammy Awami, ambaye anafanya kazi akiwa nyumbani kama hatua moja ya tahadhari. Sami, tumepata taarifa kuwa maafisa wako mbioni kuwasaka wale watu ambao walikuwa wametangamana na wale ambao tayari walikuwa wameambukizwa. Hatua hii imefikia wapi, Sami?
Khamsin, mpaka hivi sasa tunafahamu kwamba kati ya watu 27 ambao waliaminika kuwa walikutana na yule mgonjwa wa kwanza aliyetangazwa siku ya Jumanne wamepimwa, na kwa bahati nzuri ni kwamba tunaambiwa wote hawajakutwa na virusi hivi vya korona. Lakini kama ambavyo nafahamu kwamba inawezekana kuwepo watu wengi ambao walikutana na hawa wagonjwa au ambao wanakutana na hawa wagonjwa ambao wameendelea kutangazwa. Kwa hivyo wale wanaopatikana tunaambiwa kwamba wanatengwa pia na wenyewe, vipimo vyao vinaendelea kufanyika na majibu yanaendelea kusubiriwa, lakini wale ambao bado hawajapatikana bado wanaendelea kutafutwa ili kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayasambai kwa watu wengi zaidi.
Kuna suala la kwamba watu hawaruhusiwi kutembea magerezani, kwa maana kuwatembelea jamaa zao ambao wamefungwa jela. Hatua gani zingine ambazo serikali imetangaza katika kudhibiti ama katika kukinga ugonjwa huu wa corona?
Na leo hii tumeendelea kupokea taarifa mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za umma. Kwa mfano kama vile bunge wamekataza wageni kwenda kutembelea pale bungeni, lakini pia nimesoma katika baadhi ya vyombo vya habari hapa wanasema kwamba spika amewaita wanakamati wa kamati mbalimbali za bunge ambao wako nje ya Dodoma kurejea sasa Dodoma, wawepo mahali pamoja. Lakini pia amesema shughuli zao inawezekana zikaendelea vizuri tu kwa sababu hivi sasa Tanzania kuna bunge la kidijitali, wana kompyuta mpakato hizi. Kwa hivyo inawezekana wakaendelea kufanya vizuri tu shughuli zao hata wakiwa Dodoma au mahali pengine mbali na pale ambapo wanahitaji kuwepo. Lakini nimeona pia taarifa kutoka kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini tawi la Mwanza huko, ametoa waraka wake kutoa maelekezo kwa Mwanza, akitaka kwa mfano watu ambao wataruhusiwa kuingia katika mahakama ya mkoa au za wilaya ni wanasheria, lakini pia wateja wao. Watu wengine wasindikizaji, sijui wasikilizaji, wameambiwa wasiingie ndani ya mahakama.
lakini hata hao ambao wataingia ndani wanawe mikono. Na jaji ameendelea kutoa hata maelekezo mengine ambayo kwa kweli si ya kawaida. Ameshauri hata kwamba ikiwezekana basi hata adhabu za kwenda gerezani ziepukike na badala yake mahakimu watoe adhabu mbadala. Kwa hivyo tumeendelea kupata taarifa hizi kutoka taasisi mbalimbali za umma.
Naam, ni mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, anafanyia kazi nyumbani kama tahadhari. Naam, wakati virusi vya COVID-19 vikiendelea kuleta athari zake katika uchumi wa dunia, baadhi ya viwanda na kampuni zimejiandaa vizuri kukabiliana na usumbufu huu unaojiri. Nchini Afrika Kusini, kampuni za kutengeza dawa za usafishaji zinatajirika kutokana na mahitaji ya dharura ya viminika vya kuua vidudu na huduma za usafishaji. Lakini bado kuna tishio kubwa kwa uchumi wa nchi kwa jumla. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ni usafishaji wa kuua vijidudu. Naam, hii ni njia moja ya kukabiliana na virusi hatari vya korona. Na wakati idadi ya maambukizi ikizidi kupanda Afrika Kusini, kampuni zinachukua kila juhudi kusafisha sehemu wanazofanyia watu kazi. Wakati viwanda na kampuni nyingi duniani zinapata shida kubwa kukabiliana na hali ya hivi sasa, inaelekea kwamba kampuni za usafishaji zinajiimarisha kiasi kwamba hata hawajui watawezaje kukimu mahitaji ya huduma zao wanazotoa.
There's a lot of people calling and wanting stuff done and wanting us to come and clean.
Watu wengi sana wanatupigia simu kutaka huduma zetu.
So it's just us getting there and getting to get to all people.
Wanataka twende kuwasafishia.
That's the problem.
Tatizo ni kuwafikia watu, lakini tutajitahidi kufanya hivyo.
But we make it work. We go to all the clients, we see the clients, we help them where we can.
Hali kadhalika maduka ya kuuza madawa yanashuhudia ongezeko kubwa la watu madukani mwao, na watu wengi huwa wanataka kitu kimoja tu, vimiminika vya kuua vijidudu. Yaani watu wanataka kitu hiki kiasi kwamba wauza maduka wanauza akiba yao ya miezi 6 katika kipindi cha siku chache tu. Jambo hili linasababisha uhaba wa kitu hiki.
And unfortunately, we so try to say to them, take one and leave one for your fellow neighbor.
Kwa bahati mbaya, bado tunajaribu kuwaambia, chukua moja na mwachie nyingine jirani yako, lakini kwa bahati mbaya wanachukua zote.
But unfortunately, they clear the shelves. Whenever we put out hand sanitizer, they clear the shelf.
Lakini kitu ambacho Dis-Chem inajaribu kufanya ili Waafrika Kusini wote wapate vimiminika hivi, sasa tunaweka katika sehemu ya kuweka dawa za binafsi.
But what Dis-Chem is trying to do so all the South Africans can get a hand sanitizer, we actually put the stock at the self-medication counter, so they have to ask for it.
Kwa njia hii itabidi waulize ili wapate kupewa.
Ili kusaidia hali hii, serikali inapanga kutumia dola bilioni 10 za mfuko wa hazina ya wasiokuwa na kazi ili kuwasaidia watu wasiokuwa na kazi kwa muda na kuzisaidia kampuni zilizoathirika kutokana na kuzuka kwa ugonjwa huu wa korona. Hata hivyo, wanauchumi hawana mategemeo ya siku za usoni.
The numbers are already suggesting that we could have a recession for the year as a whole.
Takwimu tayari zinaonyesha kwamba mwaka huu tunaweza kuwa na mdororo wa uchumi, na hali hii ya hivi sasa ndiyo inaongeza shinikizo zaidi kutoka kwenye taasisi za dunia na vizuizi mbalimbali vinavyowekwa dhidi ya uchumi wa Afrika Kusini, yaani njia ya kuzuia kuenea kwa virusi.
Now, with this added pressure coming from the global front and the restrictions which are being placed on the South African economy, to sort of stem the spread of the virus, this is definitely going to weaken our economy.
Jambo hili lazima litadhoofisha uchumi wetu.
Kusafisha uchafu uliobakishwa na COVID-19 itachukua miaka, lakini kwa sasa Afrika Kusini kama nchi nyingine zote duniani zinajaribu kuzuia janga la kiafya, wakati huo huo kuhakikisha kwamba uchumi hautasimama kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Wazir Khamsin. Naam, karibu tena. Na baadhi ya serikali barani kote zinaendelea kuhakikisha zimeweka hatua madhubuti kama vile kufunga shule na kuzuia usafiri na mikutano mikubwa mikubwa ili kujaribu kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Lakini katika maeneo ya makazi duni ambapo mamilioni ya watu wanaishi, wengi wanaogopa kwamba miongozo kama vile kutokaribiana na kupeana nafasi ya karibu mita 2 na pia kujitenga haitowezekana kufuatwa, kama Sylvia Chebet wa BBC alivyogundua katika mtaa wa Kibera katika mji mkuu wa Kenya. Ni Ann Mawathe. Taarifa ya Ann Mawathe.
Ni mtaa wa Kibera. Maelfu ya wakazi wanahangaika kila uchao kujiambulia riziki.
Hapa ndio tunaishi na tunaishi watu saba.
Nimekuja kwake Joseph Achieng. Hii ndiyo taswira ya maisha ya wakazi wengi. Anaelewa hatari inayowakodolea macho wakazi wa hapa. Ushauri wa kiafya ni kwamba watu wasikaribiane, kujitenga ikiwa una dalili, lakini ukiwa kwenye chumba kimoja bila dirisha, Na choo kinachotumiwa na majirani zaidi ya 20 inakuwa changamoto kufuata ushauri kama huu.
Hofu yangu kubwa, hiyo ugonjwa tuseme ikivamia mtu mmoja itavamia kila mtu kwa jamii. Kutenga na kwa nyumba ni ngumu, lakini nje ni rahisi. Kwa kama saa hizi niko nje au kwa distance 1 meter 2 meters. So ndani ni ngumu.
Kando na nafasi kuwa nadra, maji ya matumizi ya kawaida hayapatikani kwa urahisi. Shirika la Afya Duniani linasema watu wanastahili kunawa mikono kila wakati kwa maji na sabuni kwa sekunde 20 kama hatua ya kupunguza kuambukizwa virusi hivi. Kuna wale wanaofuata ushauri huu, lakini kwa wengine kama mkewe Joseph, Bi Janet, kunawa mikono kila mara sio rahisi.
Korona imebadilisha maisha yetu kwa sababu hapo awali hatukuwa tunaosha mikono kila saa. Hatuna maji hasa kwa sababu lazima tutoke nje tuende tununue, na saa zingine mtu hata hana hela. Na kwa saa hii tunaambiwa hakuna cha kusalimia mwenzako hata na jirani.
Japo kwa watu wengine wamelazimika kubadilisha mienendo yao ya kila siku, Daktari Ahmed Kalebi aliyekulia eneo la Kibera anasema jamii ya hapa inafaa kuwa makini zaidi ili kuzuia janga hili kulipuka.
There is
Inasikitisha kwamba wakati huu hakuna uhamasisho unaoendelea, japo jamii imesikia kuhusu janga hili kupitia vyombo vya habari. Utakuta kwa wengine hili ni jambo geni na kwamba huu ni ugonjwa wa dola za kigeni. Watu au jamii haijafahamu kuhusu jinsi ya kujiweka karantini au kujitenga. Kuna hatari ya mlipuko hapa.
that this is actually something that can explode.
Maradhi kama ya korona yanasambaa haraka sana katika mitaa kama hii, na kuna maradhi mengine yanayopaswa kupewa kipaumbele, na hayo ni maradhi ya hofu na kusambaa kwa taarifa za uongo. Je, jamii iko tayari? Kwa sasa maisha yanaendelea kama kawaida katika kitongoji hiki cha Kibera, lakini taswira ya hali kubadilika imeanza kujitokeza huku shule zikilazimika kufungwa. Ann Mawathe, Dira ya Dunia.
Naam, na sasa tutupe macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Naam, barabara kabisa. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muhtasari, taarifa kuu usiku huu. Mamlaka nchini Italia zimeongeza hatua za kufunga maeneo kadhaa ili kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Hadi kufikia jana Jumatano, watu 475 walikuwa wamefariki dunia, idadi kubwa zaidi kwa siku moja nchini humo tangu ugonjwa uanze. Mojawapo ya tatizo linaloshuhudiwa kutokana na ugonjwa wa korona ni maduka makubwa maarufu supermarket kubaki bila bidhaa kutokana na watu kununua vitu kwa pupa kutokana na hofu ya korona. Baadhi ya maduka hapa Uingereza yameanza kuwazuia watu kununua bidhaa kwa wingi, hasa zile zinazotumiwa na watu wengi. Naam, na hatimaye tumeambiwa tuimbe wimbo wa Happy Birthday mara mbili wakati tunaosha au tunanawa mikono kwa njia sahihi. Naam, na polisi nchini India wameupata ujumbe wakiwa na wimbo tofauti kabisa. Hawa ni maafisa katika jimbo la Kerala wakiagiza watu waoshe mikono kwa mtindo wa Bollywood. Video imesambaa kwa kasi katika mtandao wa Twitter. Bollywood si mchezo. Manjonjo hayo zaidi ya happy birthday. Naam, happy birthday. Na hadi kufikia hapa hatuna cha ziada. Mimi ni Wazir Khamsin, hadi kesho majaliwa, usiku.